Tukiangalia graphite kwa maana ya madini ya Kinywe, hapo nimeweka swali kwamba ni kwa nini madini ya Kinywe yatakuwa bidhaa ya muhimu sana mwaka huu. Ukiachia mbali utengenezaji wa penseli, risasi za penseli labda na betri za nini tochi. Sasa hivi dunia inakwenda kwenye teknolojia ya wanaita ni green energy ambayo wanaenda kutumia magari ya umeme. Sasa madini ya Kinywe ni madini muhimu sana katika kufanya ili zoezi likamilike vizuri. Kwa hiyo sasa uhitaji wake duniani sasa hivi ni mkubwa sana, na naamini kabisa wachimbaji wadogo wapo wengi ambao wana graphite nyingi, haya madini ya Kinywe, lakini bado hawakuwa wameona umuhimu wake kipindi hicho. Lakini kutokana na kubadilika kwa teknolojia kwa kasi namna hii, sasa hivi ni wakati sasa wa kurudi na kwenda kuangalia zile leseni zenu na kuziandaa kwa ajili ya kupata wawekezaji. Ukiangalia kwa mwaka 2019, soko lake la haya madini ya Kinywe ilikuwa ni dola bilioni 14.9, lakini wanakadiria kwamba itakapofika au miaka 5 kutoka leo tutakuwa imefika takriban dola bilioni 22 au zaidi. Sasa unaona ni kwa jinsi gani kwamba haya madini yana umuhimu. Na ukiangalia magari ya umeme haya, betri zake zimebeba asilimia 20 mpaka 30 za haya madini ya Kinywe. Unaweza ukaona ni kwa jinsi gani haya madini ya Kinywe yatahitajika. Kwa hiyo kikubwa cha msingi hapa ni kama mnazo ni kwa kuanza sasa kuyafanyia kazi, kujua ubora wake, ili mwekezaji atakapokuja aweze kupata pa kuanzia au mshirikiane kwa pamoja. Kwa hiyo hii ninaiona ni fursa kwa mwekezaji. Kuna maeneo mengi ambayo watu hawajafanyia kazi, na sisi tuingie katika orodha ya nchi zinazozalisha madini ya Kinywe.